Za leo wakazi wa mji wa NGORONGORO Waso, kwa kifupi naitwa ndugu Japhet John, ni Operation Manager kutoka Trace Hill Company Limited. Siku ya leo tunafanya mazungumzo kwa umma kwa ajili ya kutambulisha tamasha kubwa ambalo halijawahi kutokea katika wilaya ya NGORONGORO, ikienda kwa jina la Masai Culture Tourism Festival, ambalo limekuwa nicknamed au limekuwa limepewa AKA zile kwamba litaitwa NGORONGORO Cultural Tourism Festival kwa kuwa linafanyika ndani ya NGORONGORO. Na tunafahamu kwamba ndani ya NGORONGORO kuna makabila mengi. Hivyo tungetumia Masai tu peke yake tungekuwa tumebagua makabila mengine pia. Sasa bila kupoteza wakati, ni vizuri tukaitambulisha wote, maana kuna wenzangu pia tumekusanyika hapa, tuko nao na tumekaa pamoja kwa ajili ya kuweza kuelezea jambo hili kwa ufasaha na kwa kina zaidi. Naomba nimkaribishe kiongozi pale naye aweze kuongea mawili matatu ili aweze kuitambulisha pia mbele ya umma waweze kufahamu kwamba kile ambacho kinachoendelea siku ya leo hapa ni kwa ajili ya kufahamisha kwamba umma na wakazi wote ndani ya NGORONGORO, Waso pamoja na Arusha kwa ujumla na sehemu nyingine ambazo ni ndani ya Tanzania yetu kwamba tamasha ile kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa linaloitwa kwa jina la Masai Cultural Tourism Festival ndani ya NGORONGORO litakuwa likipewa vipaumbele siku hadi siku na litakuwa la kila mwaka.
Kwa jina mimi naitwa Mgema Mwina, natokea Trace Company Limited. Mimi ndio mratibu wa hili tamasha. Tunategemea kufanya tamasha mwezi wa 9. Tamasha litakuwa la siku 3. Tutakuja kufanya hilo tamasha kwa shows za kitamaduni. Kutakuwa na show ya mavazi, kutakuwa na show ya nywele, kutakuwa na show ya urembo, kutakuwa na show ya tattoo ambayo ni nani? Ambayo ni makeups, na baadaye kutakuwa na show ya jumla ya ngoma za asili. Tunategemea tamasha hilo litakuwa ni tamasha kubwa, na kwa mara ya kwanza ndio litaanzia NGORONGORO mwaka huu. Na uzuri zaidi tamasha hili litakwenda live na TBC Safari Channel, wataonyesha hilo tamasha live, na baada ya hapo pia watakuja na program ambazo zitakuja kuonyeshwa baadaye kwa kupitia pia channel yao ya TV Safari Channel. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wadau wa upande wa utalii, upande wa utamaduni na sekta zingine ambazo zinajihusisha na shughuli zingine kama watu wa sekta za huduma, kama watu wa simu, kama wa mabenki na watu wengine ambao wataona ni fursa kuja kujumuika na sisi, kwa sababu pia tamasha hilo litaendana pia na maonyesho ya biashara ambayo yatadumu kwa hizo siku 3. Kwa maana hiyo ni kwamba nawakaribisha sana kwa hizo siku 3 waje wahudhurie hilo tamasha na waje wa display hizo bidhaa zao na wajitangaze.
Ndugu waandishi wa habari na Tanzania kwa ujumla, tunapenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru kampuni ya Trace Hill kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya NGORONGORO kwa ajili ya kuandaa tamasha la Masai Cultural Tourism Festival. Tamasha hili tumelipa jina la NGORONGORO Cultural Tourism Festival ambayo linaandaliwa kwa ushirikiano wa kampuni ya Trace Hill na halmashauri ya wilaya ya NGORONGORO, ambao tukishirikiana kwa sekta ya utalii na sekta ya utamaduni. Kwa niaba ya msemaji wa halmashauri ya wilaya ya NGORONGORO ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya NGORONGORO, wazo la kuanzisha NGORONGORO Cultural Tourism Festival ilianzishwa na kampuni ya Trace Hill, na sisi kama tuliona kama ni wadau wetu, tumewapa ushirikiano wa kutosha na tukaunda timu ya kuweza kuratibu zoezi hili na kuhakikisha kwamba tunafanikisha. Tamasha hili litashirikisha jamii, makabila yaliyoko ndani ya wilaya NGORONGORO ambayo yana tamaduni ambazo ni za kipekee, wameweza kuzidumisha kwa muda mrefu, na ni tamaduni ambazo tunataka kuonyesha umma au Watanzania na ulimwengu kote tuna hazina kubwa ya utamaduni ambao haujaharibika, haujaingiliwa na tamaduni zingine.
Sasa.
Ni utamaduni ambao ni very unique na tunauendeleza na una manufaa makubwa katika kuendeleza utalii wa utamaduni ndani ya wilaya NGORONGORO.
Kweli.
Tunafanya diversification kutoka utalii wa picha na utalii wa uwindaji.
Kuelekea utalii wa utamaduni. Tunafanya shifting paradigm kwenye utalii wa cultural tourism. Na kwa sababu wilaya Ngorongoro tuna makabila ambayo yana utamaduni ambao haujaharibika, bado haujaingiliwa. Ni utamaduni ambao ni pure na ni utamaduni ambao unahitaji kufahamika na duniani kote na watu kuja kujifunza maana ya tamaduni za hawa jamii. Jamii ambazo zilizopo ndani ya wilaya Ngorongoro ni jamii ya Wamasai, jamii ya Watemi au kwa jina maarufu Wasonjo, jamii ya Wadatoga au kwa jina maarufu wa Mang'ati na jamii ya Wahadzabe ambao wako asilimia ndogo sana ndani ya wilaya Ngorongoro. Makabila yote haya yana utamaduni ambao ni wa kipekee. Lengo la kutaka kuhabarisha umma ni kujua kwamba tuna jamii ambazo zinatunza utamaduni wao na utamaduni wao una manufaa makubwa sana katika kuchagiza utalii ndani ya wilaya Ngorongoro na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo katika tamasha hili la Ngorongoro Cultural Tourism Festival ambao tunatarajia kufanya mwezi wa 9 mwishoni, litahusisha kuonyesha mila na desturi za jamii ambazo ni wataji na Wamasai, Wadatoga, Wabatemi na Wamang'ati. Lakini pia wataonyesha chakula chao wanachokula. Kutakuwa na nyama choma ambao ni chakula kikuu cha Wamasai, kutakuwa na maziwa, kutakuwa na ugali wa mtama kutoka kwa jamii ya Watemi, kutakuwa na chakula asali kutoka kwa jamii ya Wadatoga ambao na wakusanya matunda ambao ni jamii ya Wahadzabe. Kwa hiyo wote, kila jamii itaonyesha chakula chake, itaonyesha mfumo wa maisha, itaonyesha mfumo wa mgawanyo wa majukumu, lakini pia itaonyesha jinsi gani wanavyo toka jamii kutoka rika moja kwenda rika la pili. Kwa hiyo kutakuwa na tamasha la kipekee ambalo halijawahi kutokea ndani ya wilaya Ngorongoro, lakini litakuwa ni fundisho kwa Watanzania wengine ambao wanahitaji kuanzisha tamasha kama hili. Baada ya kusema haya, niwashukuru na tuendelee kuhabarisha umma kuonyesha kwamba hili tukio ni tukio muhimu na wadau wote tunawakaribisha tuweze kushirikiana na kuweza kufanikisha hili tamasha. Karibuni sana.
Mimi naitwa Babu Rotiken, ni msimamizi wa kituo cha sanaa cha utamaduni wa Kimasai kilichopo katika kijiji cha Ololosokwan na kata ya Ololosokwan, wilaya ya Ngorongoro, kinachoitwa Orkuak Lemaa Art Center ama maarufu kama Community Art Space CAS. Lengo la kituo hiki ninachosimamia mimi ni kuhifadhi, kuendeleza ama kupromote utamaduni wa Kimasai. Kama kiongozi wa hii kituo cha sanaa cha utamaduni wa Kimasai kilichopo katika kijiji cha Ololosokwan, tumekaribishwa katika tamasha hili tuje tuonyeshe, maana nilisema sisi tunafanya kazi ya kuhifadhi lakini pia kuendeleza utamaduni wa Kimasai na kupromote. Tumepewa nafasi na hii kampuni ya Trace Hills kuja kuonyesha maonyesho mbalimbali inayohusiana na utamaduni wa Kimasai. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa tuna show nyingi sana za utamaduni wa Kimasai tulizoziandaa katika senta yetu. Itakuwepo show ya nywele, maonyesho ya nywele, mapambo, maonyesho ya michoro michoro ile, nasema tattoos za utamaduni, lakini pia ngoma za utamaduni na show, maonyesho ya mavazi. Kama mnavyojua Wamasai tunasema ni age set organizations, yani majukumu na kazi zao wamezigawanya kulingana na umri na jinsia. Kwa hiyo na mavazi yao yametofautiana. Ukimkuta kijana yule hajatahiriwa, mavazi yake ni tofauti na morani na mzee na mama aliyeolewa na ambaye hajaolewa. Kwa hiyo tutakuwepo na maonyesho ya mavazi hizo, lakini pia Wamasai wanasifika sana kwa kuchoma nyama. Kutakuwepo na show ya kuonyesha ile Masai style, namna Wamasai wanavyokuwa wanachoma nyama. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana wakazi wa Ngorongoro na Watanzania wote kuja kuyashuhudia ama hii hazina ya utamaduni za Kimasai na za jamii zingine za asili zilizopo katika wilaya ya Ngorongoro kuja Kuona uzuri na namna tulivyoendelea kutunza utamaduni wetu.
Kama operation manager niseme kwamba usikose Ngorongoro, utamaduni na utalii ni fahari yetu. Ngorongoro, utamaduni na utalii ni fahari yetu.
Ngorongoro, utamaduni na utalii ni fahari yetu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.